Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Njombe wakati akizungumza na wasafirishaji wa vyombo vya moto mjini Njombe, ambapo lengo lilikuwa ni kuhimiza vijana kuchangamkia fursa katika kipindi cha Tanzania ya uchumi wa kati.
Kwa kutamka kwamba wewe sio maskini, lazima kuhakikisha kwamba unaishi na kudumu katika kuwa sio maskini kwa kuendelea kuwa na kazi halali, kutafuta fursa nyingine mbalimbali zinazoweza kukuwezesha wewe ili kuongeza kipato chako kikue. Manake hutakiwi ubaki hapo ulipo, unatakiwa ukue. Leo hapa tunasema ni bodaboda, bajaji, daladala, dereva taxi, lakini tungetamani ambaye ana bodaboda leo kesho amiliki daladala, aliye na daladala kesho amiliki gari kubwa, aliye na bajaji kesho tuone ana chombo kikubwa zaidi, lakini ana maisha mengine.
Kwa upande wake, mwezeshaji wa semina hiyo iliyowahusisha madereva wa bodaboda, taksi, bajaji na madereva wa daradara mjini Njombe, Bwana Sadi Mwang'onda, amesema lengo la semina hiyo ni kuwajengea uwezo wa madereva hao ili wafanye biashara zao kisasa na kuwa waaminifu kwa wateja.
Semina ambayo ilikuwa inawahusu madereva bodaboda, madereva bajaji, madereva taksi na madereva daladala. Na malengo makubwa ya semina hii hasa ilikuwa ni kuwajengea uwezo hawa watu, hasa kwa upande wa elimu. Unajua hili ni kundi ambalo ni kama vile limeachwa hasa katika kupewa elimu namna bora ya kufanya kazi zao kisasa. Unajua vijana wetu ambao wanajiajiri kwenye hizi shughuli za bajaji, bodaboda na taksi, unakuta wengi wao wametoka tu mtaani, labda mwingine amemaliza tu shule, hajapata mafunzo yoyote, basi anaingia barabarani, anachukua chombo, anaendesha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo walipaswa kuvifahamu, hasa namna ya kufanya biashara yao kisasa, namna ya kufanya biashara yao kwa weledi, ili mwisho wa siku basi hii kazi ambayo wanafanya iheshimike, iwe kama kazi nyingine ambazo sisi wengine tunafanya, na isiwe ni jamii ama kundi la watu ambao wanaonekana si watu muhimu katika jamii.
Mratibu wa mafunzo ya usalama barabarani mkoa wa Njombe, Koplo Marwa Kisieri, amesisitiza waendeshaji wa vyombo vya moto kuzingatia elimu ambayo imekuwa ikitolewa kila siku na jeshi la polisi.
Kujua sheria, taratibu na kanuni za barabara. Kuna michoro, kuna sheria kwenye vitabu. Maanake utasoma sheria utaenda kutafasiri michoro barabarani, si ndio? Sasa unapoitwa dereva alafu hujui kusoma michoro ile na kuitafsiri, maana yake utatumia barabara ndivyo sivyo, italeta matatizo kwa mtu mwingine ambaye anajua kwamba yeye yuko kwenye haki, lakini ukamletea shida.
Nimewauliza wasafirishaji waliofika hapa mafunzo haya yana maana gani kwao?
Ni kwamba watu tumekuwa dereva bodaboda, dereva bajaji, dereva taxi, tunafanya kazi kwa mazoea, lakini hatufanyi kazi kwa kisasa.
Kikubwa ningependa jeshi la polisi litumie fursa hii kugawa namba kwamba lolote litakalotokea kwenye upande huu tuweze kufanya kushirikiana katika hili.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.